Kwaje mwanafamilia wa Together Online, na wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. Bwana, sasa hivi hapa tunavyozungumza ni kwamba nipo hapa na mwanadada haya bwana JENIPHA Kanumba. JENIPHA Kanumba bwana ni siku nyingi sana watu wanakuja na tetesi tofauti tofauti kwamba bwana ana date na PATRICK Kanumba. Hawa ni watu ambao walitoka wote kwenye game. Kanumba aliwashika wote mkono kwa mara moja, wakaingia mjini wote kwa pamoja. So sasa hivi wanafanya tamthilia zao, wanafanya series zao. Tunaona jinsi ambavyo huyu PATRICK yuko kwenye pazia anaendeleza kule mambo, lakini vile vile tunamuona JENIPHA Kanumba ambavyo ameishikilia uba. Yuko kule na yeye anatikisa mitandao, anatikisa jamii. So hawa watu bwana inasemekanaga kwamba wapo katika mapenzi, lakini wao waliweza kukataa na hata wazazi wao pia waliweza kukataa kwamba bwana hawapo katika mapenzi, lakini huenda kama ikitokea sawa. Na PATRICK bwana ilikuja ikafikia sehemu watu wakaanza kusema kwamba ana date na Diva the Boss. Baada ya kuonekana kwamba yuko karibu sana na Diva, na ikasemekana kwamba PATRICK kwa sababu ni rafiki wa karibu wa Dullvani, basi ndo alifanyiwa mpango, yani Dullvani alimfanyia mpango PATRICK mpaka akaingia kwenye mikono ya Diva the Boss. Lakini vile vile Diva alikuja kukanusha hilo swala na kusema PATRICK ni mdogo sana, hawezi kudate naye, na hizo ni skendo tu ambazo zipo kama skendo zingine. Vile vile PATRICK pia aliweza kusema kwamba hapana, yeye adate na Diva the Boss. Mamake PATRICK pia akafatwa na ICU. Akaweza kusema kwamba hapana jamani, kama sina hiyo taarifa, lakini kama wana date basi nawapa baraka, au sio? Na lakini akasema kwamba malize kwanza masomo sasa na kisha hayo mambo mengine yatafuata. Lakini mama aliweza kusema kwamba swala zima la umri kwake halina shida, kwa sababu hata Mtume aliweza kuoa mwanamke ambaye kidogo umri ulikuwa mkubwa kuliko yeye. Hayo yalikuwa ni ya PATRICK. JENIPHA yeye wakadai kwamba anatoka na Dullvani, lakini Dullvani alikuja na yeye pia kukiri kwamba alikuwa ni mpenzi wake, lakini kwa sasa hivi wameshaachana. Sasa kuna kitu ambacho kaweza kukiandika bwana huyu mrembo JENIPHA kwenye akaunti yake ya Instagram kwenye Insta story. Ameposti hapa bwana bango ambalo ni la Harmonize pamoja na KAJALA, mpaka sasa hivi bado lipo pale, na tunafahamu bango hili bwana kutokana na ahadi ambayo aliweza kitu ambacho aliweza kukisema Harmonize ni kwamba hili bango litakaa pale miezi 6. Manake litakaa pale miezi 6, litaonekana ndani ya miezi 6. Ameweza kulilipia miezi 6. Kwa hiyo tusitegemee kutoka leo wala kesho. Bango liliwekwa mwezi wa 3, manake mpaka mwezi wa 9 nadhani ndo litatolewa, lakini kwa sasa hivi litaendelea kuwepo sana. Sasa huyu JENIPHA ameweza bwana kuliposti hilo bango, alafu nakuja na kusema kwamba suni na mimi naelekea huko, kwamba suni na mimi naelekea kwenye mabango, kwamba suni na yeye anaenda kuwekwa kwenye bango ambalo Harmonize ameweza kumweka KAJALA. Suni naye pia anaenda kuwekwa huko. Tuliona bwana haya mambo ya mabango aliyeanzisha ni Zamaradi Mketema kwa kumweka mpenzi wake mwanaume wake na kuandika pale maneno mazuri sana. Ilikuwa ni siku ya wapendanao, kitu ambacho kiukweli aliweza kutikisa mitandao ya kijamii na kuishikilia kwamba bwana amekuwa ni mwanamke wa kwanza kuweza kufanya hilo jambo la kumweka mwanaume wake kwenye mabango, kwa sababu ni wanawake wachache sana ambao wanaweza kufanya surprise kama hizo. Wanawake mabairi sana jamani, wanawake wanataka wao ndo wafanyiwe tu surprise. Mara moja moja kumfanyia pia mwanaume wako inakuwa ni vizuri zaidi, kama ambavyo tuliona Zamaradi Mketema alivyomfanyia mwanaume wake akiweza kutangazwa mpaka kwenye vituo vikubwa vya televisheni duniani huko. Tukuweza kuona kutoka Paris Ufaransa, waliweza pia kutangaza huko kwamba bwana kuna mdada kutoka Tanzania ameitikisa mitandao kwa kumweka mwanaume wake kwenye bango siku ya wapendanao. Kwa hiyo hata pia huyu mwanadada ambaye ni JENIPHA Kanumba naye pia anasema kwamba Suni anaenda kuwekwa kwenye bango kwa sababu mpenzi wake ambaye yuko naye kwa sasa hivi ambaye hatumfahamu bado ni nani. Je, ni PATRICK Kanumba au ni nani? Kama ambavyo watu wanasema kwamba PATRICK Kanumba ndo anaenda kumweka kwenye bango au ni nani? Lakini pia anasema na yeye anaelekea huko. Kwa hiyo inawezekana akawekwa yeye au akamweka huyo mwanaume wake kwenye bango. Yote anawezekana. Mapenzi ni matamu, mapenzi yanazidi kutaradadi kila itwa leo. Kwa sababu kwamba Diamond kachafua hali ya hewa bungeni. John Insta story kwangu, nimeposti kila kitu, ila Diamond jamani ni balaa. Mwingine sasa kwamba asiwekwe Nana awekwe yeye. Ya, kuna kitu pia ambacho watu wanasema kwamba bwana huyu PATRICK ana date na Nana. Sasa which and which, nani ni nani ambaye ana date na mwenzake? Huyu anasema kwamba kenge wewe, kwa sababu kwamba ni moto mtoto huyu bwana kanoga balaa. Kwa sababu kwamba kaona KAJALA na faidi sana, so na yeye ameamua kumwomba mpenzi wake awekwe kwenye bango. Ya, unaweza ukaona mwenzangu mbona kama hapa yeye anafaidi sana bwana. Bebi wangu kwa nini usiniweke kwenye bango? Na tuliweza kuona Elizabeth Michael anasema, Elizabeth Michael aliweza kumwambia Majizo bwana kwamba wenzangu wanawekwa kwenye mabango, basi na mimi hebu naomba hata uniweke pale kwenye parking ya kituo chako cha EFM. Alimuomba mume wake Majizo, tajiri boss CEO wa EFM kwamba bwana mume wangu naomba sasa ujaribu kunitafutia sehemu fulani pale kwenye parking yako ya EFM uweze kuniweka pale nikaepo ndani ya siku kadhaa ili kidogo ni uweze na mimi kuzungumziwa. Watu wanataka sana kuwekwa kwenye mabango, wanawake wanapenda sana hicho kitu, kutamrishwa kwenye dunia kwamba bwana mimi niko na mtu fulani. Huyu akaja akasema kwamba du, hongera yake bwana, kupendwa ni raha kweli kweli, ashikilie hapo hapo alipomshikilia mpaka atakapowekwa kwenye bango. Kwamba kama amemkamata sehemu basi akazia hapo hapo mpaka atakapowekwa kwenye bango. Wewe sijui una maoni gani bwana? Subscribe kwa taarifa nyingi zaidi kwa kubonyeza neno subscribe hapo chini lililoandikwa kwa maandishi mekundu, lakini vile vile bonyeza alama ya kengele itakayotokea punde tutakapobonyeza neno subscribe. Bonyeza na yenyewe hapo, utakuwa mjanja kabisa kujipatia update zote kwa wakati. Tukutane tena baadaye. Chao.